Compensation for their farms and property affected by the road construction project, as they had agreed with the Kenya National Highways Authority and the national government. Heavy traffic was experienced as a result of the demonstration, with road users forced to seek alternative routes to their various destinations. The residents claim that the government owes them the more than 100 claimants about 300 million shillings.
Tulichaguliwa, tukakuja tukasomeshwa na tukaambiwa serikali ikichukua mashamba tutakuja kulipwa, lakini serikali ilirudi ama KeNHA ilirudi ikaambia watoto, ikaambia wazazi kitu inaitwa early entry. Wakapewa barua ambayo hawakuwa na understand hiyo barua ilikuwa inasema nini. Ndio sasa wakakubali waingie kwa mashamba yao. Mpaka kwa leo hawajawahi lipwa kwa miaka 3, miaka 4.
Mimi niko na masugu sana, watu wangu wamekufa, mzee wangu amekufa, mwili wako amekufa, hata anti wa mzee amekufa na hajaona hii pesa ya saba.
Waliharibu vitu yangu na wakafanya variation na wakasema watalipa, na nikaenda mpaka kwa Kenya. Nikienda huko wakaniitisha namba ya bag hata watatuma pesa, na kutoka wakati hiyo mpaka wa leo hawajatuma.
Kosa kutulipa, tutaendelea na maandamano every Monday.